Kabisa. Tangulize Mungu mbele.
Upo sawa baba, lakini kuna upande mwingine nafikiria sana. Nilikuwa nikimshuhudia mke wangu kipenzi kwa macho yangu, mwanamke mzuri sana Mwenyezi Mungu aliumba akaumbika. Tuli, msichana mrembo, msichana ambaye nilikuwa namshuhudia kwa macho yangu uzuri wake na urembo wake pia. Kwa sasa simuoni tena. Najiuliza sana, je, ataweza kuvumilia?
Pepe, usifike mbali sana mwanangu. Hii dunia tunapita, hauwezi ukajua maisha yako. Tumuombe sana Mungu, tumtangulize. Usilie, usihuzunike, usihuzunike Pepe, hali itakwisha kwa uwezo wako.
Kuna muda wanapata nafasi ya kujiuliza, kwani sisi wengine tumeumbiwa maumivu? Kwani Mungu sisi wengine ametuumba kuja kuteseka? Yaani napata shida sana baba, nisidanganye sana sana kabisa. Lakini mara nyingine nilikuwa napambana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mke wangu kipenzi tu.
Pepe, hii dunia tunapita, kama nilivyosema, huwezi kujua kesho yako. Usifike huko. Hii ni mitihani midogo midogo, itakwisha mwanangu. Kama unafika mbali sana,
Sitaki kuficha hisia zangu baba. Bwana mke wangu naye pia ananiumiza sana, vile alivyo mzuri.
unafika mbali sana mwanangu. Basi unamiliza.
Kwa kweli naumia sana baba. Kuna wakati namuuliza Mwenyezi Mungu peke yangu, kwani kuna baadhi ya viumbe ametumbia shida na wengine kuombia raha. Yaani mimi Mwenyezi Mungu ameniumbia matatizo tu. Once napotaka kufanikiwa ndo shida zinakuja.
Inatosha, tumwachie Mungu.
Baba, natamani sana kwa wakati uliokuwepo, vile ambavyo umepambana kunisomesha kwa shida, ukajinyima kusomesha mwanao nisome, niliona ndo wakati sahihi sasa nikafanya usaili,